Msikilizaji, ninakukaribisha kwenye kipindi cha Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana, kinacholetwa kwako naye mtumishi wa Mungu Mchungaji Raphael Joshua wa Kanisa la Pentekoste Tanzania, Parishi ya Kiluvya kwa Komba. Na sasa yupo tayari kuendelea na mafundisho ya neno la Mungu kuhusu vita vya kiroho. Karibu ungane naye kwa lisali moja lililotengwa kwa ajili yako. Karibu msikilizaji.
Bwana Yesu asifiwe. Mwanafunzi wa Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana. Ninayo furaha kukaribisha kipindi kizuri, kipindi cha kujifunza kupigana vita vya kiroho. Kwa majina ninaitwa Mchungaji Raphael Joshua wa Kanisa la Pentekoste Tanzania, Parish ya Kiluvya kwa Komba. Mwambie rafiki yako na ndugu yako mpendaye, Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana iko hewani. Mwambie uandae moyo wake, kwa sababu kila tunapokutana jioni kama hii, Mungu huwa ana jambo na sisi. Mungu huwa ana neno na sisi. Mungu huwa ana ujumbe kwa ajili yetu. Mwambie hata leo kuna wazo la Mungu ambalo Mungu anakwenda kulifunua kupitia kinywa cha mtumishi wa Mungu huyu Raphael Joshua wa Kanisa la Pentekoste Tanzania, Parish ya Kiluvya kwa Komba. Mungu akubariki, kwa sababu muda huu ni muda mwafaka kwako na moyo wako tayari umekuhimiza kusikia. Kwa hiyo tulia hapo ulipo. Karibu pia Kiluvya, kuna mambo mazuri mno, kuna shule nzuri kwa wale ambao wanahitaji kupata elimu. Mimi nawaambia wanafunzi kwamba heri mtu akupe elimu ikusaidie kwenye kazi zako za maisha kuliko anayekupa chakula kilichopikwa tayari. Mimi nasema nikikuwekea mkono nikakuombea ukapona, mkono wangu nauondoa. Uwe umepona hujapona, mimi naondoa mkono wangu naenda nao nyumbani. Lakini sikia, nikikulisha neno hakuna anaweza kukunyang'anya. Hata mimi mwenyewe siwezi kukunyang'anya. Sikiliza vizuri, fungua masikio yako, fungua moyo wako. Mungu akubariki na akutunze. Mungu akupe amani kwa ajili ya kipindi hiki ambacho umefungua moyo wako kukisikiliza. Nina kitu ambacho Bwana amenipa niseme na wewe. Kuna jambo Mungu anataka kulifanya kwenye maisha yako, lakini hawezi kufanya mpaka awe amesema na wewe. Na ili aweze kufanya muujiza kwako, anatamani aone hilo neno limeingia moyoni mwako, umelidaka. Kaa tayari. Mungu wetu na Baba yetu, nakushukuru kwa sababu ya uaminifu wako. Sante kwa rehema na neema. Sante kwa ukuu wako na mamlaka. Umenipa nafasi tena kusimama katika madhabahu hii, redio hii nzuri. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu Mungu unakwenda kusema na watu wako, unakwenda kuliweka wazo lako wazi kwao, maana siku zote unawaza mawazo mema kwa ajili yetu. Sifa, heshima na utukufu na kurudishia, maana Bwana unakwenda kusema, kwa sababu jioni hii ni jioni ya kwako. Karibu Bwana Yesu, karibu tuhudumie kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Nilipokuwa ninazungumza juu ya milango inayopitisha vitu kwako, vibaya na vizuri, nilizungumza namna ya kukabiliana na vikwazo vya ahadi. Unajua, pamoja na kwamba Mungu anasema na sisi, lakini Mungu mara nyingi huwa ana ahidi ahadi fulani. Sasa ndipo sasa mlango wa kwenda kuzifikia ahadi unafunguliwa. Sasa sikiliza nikwambie, kuna kukabiliana na vizuizi, na watu wengi wanashindwa kuendelea na safari yao ya imani kwa sababu wanapokuwa wameaminishwa juu ya jambo fulani na wakachukua hatua wanataka kulifanya, wakikutana na upinzani wanafikiri labda Mungu hajasema nao. Hapana, kila ahadi ina upinzani. Ngoja nikufundishe kitu hiki. Mimi nimesema kule tulikotoka ni moja ya mahali ambapo panaleta vikwazo kutuzuia. Historia yetu pia inazuia. Uzao uliotuzaa kule ni mlango wa kutuzuia. Lakini nataka niseme hivi, wewe ulizaliwa kuwa mtu maalum na kazi yako Mungu aliiandaa mapema kabla hujazaliwa. Hali yako ya maisha pia aliiandaa mapema. Mwisho wako na mwanzo wako vyote Mungu anavijua. Kwa hiyo kama mwanadamu uliyechaguliwa na Mungu kuwa mwanadamu, usingekuwa mnyama, hukuwa kondoo wala mbuzi, ni kwa sababu aliwaza juu ya wewe ili usimame kwenye nafasi yako. Wengine ni kwa ajili ya kumtumikia yeye, lakini wengine ni kwa ajili ya maisha yao yaweze kugusa maisha ya watu wengi. Wewe ni mtu wa thamani, wewe ni mtu maalum. Sikiliza nikwambie, wewe ni unique, wewe ni special, mtu maalum, na hufanani na mtu mwingine yeyote, na usitake kujifananisha. Sikiliza nikwambie, lakini pamoja na kwamba Mungu alikusudia wewe uwe mtu fulani kabla hata hujazaliwa, kumbuka kwamba katika safari yako ya kwenda kuwa mtu fulani utakabiliana na vizuizi. Hautakwepa hata siku moja, kwa sababu kila ahadi ambayo Mungu ameiahidi, amemwahidi mwanadamu, nataka niseme hivi, nyuma yake kuna adui anayefuatilia na mbele yake kuna kikwazo ambacho adui amekiweka. Mwanafunzi wa Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana. Kwa hiyo lazima ujifunze hata shetani anapomshambulia mtu, kuna eneo maalum ambalo shetani anaweza kushambulia. Hawezi kushambulia holela.
Kuna eneo ambalo Ibilisi huwa anaweza kulenga kwenye mashambulizi yake, sio tu anapiga piga ovyo. Sasa unajua ni kwa nini? Kwa sababu anajua we ni mtu maalum, una kazi maalum, una kusudi maalum. Sasa ili aweze kuzuia hicho ambacho amesha kinoti, ameshaona kwamba utakuwa mtu fulani, kitu ambacho atafanya, atakuwa anashambulia zile njia za kukufikisha kwenye huyo mtu fulani. Ngoja nikwambie kitu, iko njia ambayo hataki upitie. Nilikuwa nimesema kwenye kipindi kilichopita, kuna njia ambayo shetani asingependa uipite, kwa sababu anajua siku ukipita, siku ukipenya ukaikamata ile njia ukapita, anajua kwamba hutabaki kama ulivyo. Hiyo njia ndio ambayo inataka ikupeleke kwenye mtu fulani uliyekusudiwa na Mungu. Sasa je, unaweza kukutana na mambo magumu katika ahadi ambazo Mungu amekuahidi? Wakati mwingine upinzani unaweza kuwa mkali ukafikiri labda si wewe ambaye uliahidiwa kufanya hicho. Ni wewe tu, hakuna ujanja mwingine, kwa sababu kila aliyeitwa na mlango ukawekwa kwa ajili ya yeye kupitia huo mlango ili aweze kufikia hatima, Ibilisi wanapiga ule mlango, Ibilisi wanashambulia kile kitu ambacho kingekuwa msaada au kingekuwa ndio ngazi ya kupandia kufika kwenye kusudi. Ngoja nikwambie kitu. Tulikuwa tumeangalia ndugu zetu Israeli. Mungu amewaahidi watakwenda Kanaani, watakwenda kula asali na maziwa. Lakini nataka niseme hivi, Ibilisi aliinua mtu anaitwa Farao, ikawa shida. Lakini aliinua wafalme wengine njiani, akina Sihoni, wakazuia hakuna kupita. Ngoja nikwambie, kina Edom. Lakini Biblia inasema kwamba ilifika mahali fulani akina Sihoni, Musa akapigana nao akawapiga, alafu akatawala ile nchi, akateka nchi, ingawa haikuwa nia hiyo, ila kwa sababu Sihoni alizuia hakuna kupita hapa, na akakusanya jeshi lake kutaka kupigana na Israeli. Wakasema hatuwezi kukuacha, tutakupiga tu. Sikiliza nikwambie, kinachoweza kukusaidia uweze kupenya, uweze kushinda, uweze kupenya kwenye vikwazo, uweze kupambana na vikwazo, ukaangushe vikwazo. Nataka nikwambie ni pale ambapo utakuwa umejituni na kuwa tayari kuingia vitani kupigana, sio wale wanaolia na kukimbia. Jituni kupambana, jipange kwenda kupigana, kwa sababu ni kupigana tu peke yake ndiko kutakako kufanya hicho kikwazo kiweze kuondoka mbele yako. Kinyume cha hapo haupiti. Kama huwezi kupigana, kama unakwepa vita, usitegemee kushinda. Kama unakwepa vita, usitegemee kuwa mtu fulani. Kama unakwepa vita, usitegemee kwamba jina lako litakuzwa, utabaki kama ulivyo. Na wakati mwingine kama usipoangalia vizuri, unaweza kushangaa ukifa ndo umepotea, hata jina lako limesahaulika. Ndio maana kuna watu ambao wanazaliwa wakiwa wanaume au wanawake, shetani hakikisha amezuia uzao wao wasipate hata mtoto, ili watakapokufa ndio wamepotea, wameishia. Hakuna tena historia, hakuna kumbukumbu lao litakalokuwa linakumbusha kizazi kilichobaki duniani. Usikubali, lazima ukubali kupigana. Usikubali, usikimbie, usimpe kisogo adui yako. Inuka upigane, kaza uso wako kama uso wa gumegume, kwa sababu Bwana amenituma nilete maarifa kwako, kwa sababu amekusudia ushindi juu ya maisha yako. Mwanafunzi wa vita si yako, vita na Bwana. Tumetumwa kusema na wewe. Hatuji tu kuhubiri kwenye redio hizi na gharama kubwa zinatoa, watu wanatoa, watu wa Mungu. Ni kwa sababu Mungu amekupenda sana wewe na anawaza usiku na mchana kwa ajili yako. Ngoja nikupe taarifa hiyo. Unawezekana ukiwa umevunjika moyo ukadhani kwamba Mungu hayuko pamoja na wewe. Hapana, shetani hupigana na wale ambao Mungu yuko pamoja nao. Huwa hapigani na wale walio wa kwake. Hiyo isiwe kigezo cha kupima mapito yako kwamba umekataliwa. Nataka nikwambie hivi, wewe ni mtu maalum, wewe ni mtu fulani. Mungu amekusudia kuwa mtu fulani ili ufanye mambo ambayo Bwana ameagiza uyafanye, ambayo chanzo chake ni ulimwengu wa roho. Lakini haiwezekani ukapigana kupata ushindi. Lazima upitie darasani. Lazima upite kwenye chuo cha vita cha Bwana. Na chuo hicho watakachofundisha ni wale ambao wameitwa na Bwana, akina Raphael Joshua. Sikiliza nikufundishe kitu hiki Bwana. Mimi Mungu alinifundisha vita nikiwa nimeokoka tu, baada ya miezi mitatu sita hivi. Mungu akaanza kusema na mimi kwa ajili ya vita, akasema nimekuitia vita. Unakokwenda kukutana na vita. Nikawa nashangaa, nikasema wokovu ndio hiki. Lakini akaniambia unakutana na vita. Kitu cha ajabu sana. Nilitegemea wale ambao wameokoka, ambao wanampenda Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yao, watakuwa msaada kwangu. Sikia nikwambia, ajabu wakawa ndio mwiba kwangu. Mpaka leo vita iko hivyo. Usijali, angalia, hakikisha kama kweli Mungu amekuita. Simama, usiogope. Msaada wa Mungu upo mbele yako. Lakini msaada wa kwanza kabisa ambao Mungu anauachilia kwako ni neno la Mungu ambalo linafundishwa na wacha Mungu.
Watu wa Mungu walio sahihi, walimu sahihi, ambao wanaweza kukupevusha ufahamu wako, wale ambao wanajua kwamba pamoja na kwamba mtu atakuwa na Mungu, lakini haiwezekani kuwa mambo yote yamekwisha. Ibilisi yuko. Hata Israeli walipokuwa wametumwa kwenda Kanaani, nataka niseme ule ulikuwa ni mkono wa Mungu umewatoa Misri, lakini adui alisema nitafuata. Hey, usiogope, usikimbie. Kwa hiyo nikwambie kitu. Nilikuwa nimekufundisha kitabu cha Wathesalonike ya kwanza. Paulo mtume, najua mnamuelewa vizuri. Kwanza kitabu cha Matendo ya Mitume anazungumzwa mpaka kitabu vidogo vidogo kina Timotheo, kina Wakorinto, kina Wafilipi, wa Efeso, Kolosai. Paulo ametajwa. Kwa hiyo nikufundishe kitu. Wale walioitwa na Mungu kufanya mambo makubwa, hao ndio wana vita vikubwa kuliko wale watu wa kawaida kawaida. Kwa nini? Kwa sababu Ibilisi anajua kwamba wewe ni nani. Hey. Biblia inasema Paulo alikuwa anatamani kwenda kuwaona Wathesaloniki, kanisa lile alilokuwa angetamani akutane nao, kanisa lililokuwa na vita, kanisa ambalo lilikuwa linashambuliwa, kanisa ambalo lilikuwa na mambo mengi, wanapita kwenye ugumu mbalimbali, watu wa ajabu ajabu wanainuka kwenye kundi lao. Paulo aende kutoa msaada, Ibilisi akaweka ukuta akasema hutakwenda. Mara ya kwanza hutakwenda, mara ya pili hutakwenda. Paulo anaisha kuandika sasa nyaraka kwa Wathesaloniki. Kwa nini? Adui kampinga. Je, Paulo hakuitwa? Paulo hakutumwa? Hapana. Ila upinzani upo kwa sababu mashetani yanawakilisha ufalme wa giza, sisi tunawakilisha ufalme wa Mungu. Kwa hiyo sisi ni majeshi mawili tofauti ambao hatuwezi kukaa tukawa rafiki hata siku moja, lazima tupigane. Na hii kitu cha ajabu sana, kwa sababu tunapoanza maisha kuanzia tumboni kwa mama zetu, ghafla unashangaa yule Mungu wa dunia ndiye anaanza kumiliki maisha yetu. Lakini tukishampokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yetu, tumetumia busara na akili ambayo Bwana ameturuhusu tuwe naye, tunasema shetani bye bye, pep mashetani nyinyi bye bye, Lucifer na jeshi lako bye bye, sitakaa nikutumikie kamwe, navunja na mkataba na maagano kati ya mimi na wewe, na uzao wangu hutaugusa. Sikia nikwambie, hayo maneno kwa Ibilisi ni vita. Atainuka kwenye kiti chake aseme, nani anayeongea maneno haya? Au utatafutwa. Usifikiri umeomba vizuri, umeomba kwa kuugua, umechukua muda mrefu kuomba, umechukua lisali moja masaa mawili unaomba, halafu ukimaliza amen, umemaliza vita. No, siku nasema amen ndio siku vita inaanza. Uwe na ufahamu, ndicho kitakachokuponya. Mkubali Roho Mtakatifu akuongoze. Kubali Roho Mtakatifu akuongoze. Utashangaa. Ngoja nikwambie kitu. Anasema Wathesalonike ya kwanza sura ya 2, nakumbuka nilisoma mstari wa 17 18. Anasema ikiwa tumefarakana na nyinyi, tumefarakana kwa namna ya mwili tu, lakini kwa namna ya roho tuko pamoja nami. Ngoja sasa niwaambie kilichotokea tangu nilipokuwa nimefikiri kuja huko kwenu, shetani akanizuia mimi na ndugu yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mara ya pili tukapanga safari, tunataka kuja huko kuwasali, kuwaona, tuwatie moyo, tufarijiane. Ibilisi tena shetani akazuia. Paulo alikuwa hajatumwa, alikuwa ametumwa. Lakini sikia nikwambie, kadiri ambavyo nakuwa na ndivyo navyozidi kuwa mtumishi wa Mungu. Lakini hiyo haikufanyi urelax. Maana yake ndio vita inaanza sasa. Tegemea vita, lakini sikia, pia amini kushinda, kwa sababu utashinda, hakika utashinda. Fuatilia masomo haya mpendwa mtumishi wa Mungu. Fuatilia, utashinda. Sikiliza nikwambie, kumbuka kuna njia ulizopitia mpaka leo upo hapo. Nisikilize vizuri. Njia hizo shetani huzitumia kuvuruga maisha ya kila mtu. Kuna njia imekufikisha hapo ulipofika. Mungu alitumia njia mbalimbali kukufikisha hapo, lakini Ibilisi naye huzifuatilia hizo njia kuweza kuzipiga ili kuweza kuharibu maisha yako. Kwa hiyo nikuonyesha andiko hili. Haleluya. Sikiliza mwanafunzi wa Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana. Biblia inasema kitabu cha Luka sura ya 11 mstari wa 14 mpaka 27. Nisome vizuri hapa. Luka 11 sura ile ya 11 mstari ule wa 14 na kuendelea. Anasema hivi: naye alikuwa akitoa pepo bubu, akawa papo alipotoka yule bubu akanena, makutano wakakustajabu. Wengine wao wakasema, atoa pepo kwa Beelzebuli mkuu wa pepo. Wengine walimjaribu wakimtaka ishara itokayo mbinguni. Naye akajua mawazo yao, akawaambia, kila ufalme uliofitinika wenyewe kwa wenyewe hufanyika ukiwa, na nyumba juu ya nyumba huanguka. Basi ikiwa shetani naye amefitinika juu ya nafsi yake, ufalme wake utasimamaje? Kwa kuwa ninyi mnasema kwamba mimi natoa pepo kwa Beelzebuli. Basi kama mimi nikitoa pepo kwa Beelzebuli, wana wenu je, huwatoa kwa nani? Kwa sababu hiyo hao ndio watakao wahukumu. Lakini ikiwa mimi natoa pepo kwa kidole cha Mungu, Basi ufalme wa Mungu umekwisha kuajilia mtu mwenye nguvu aliyejifunga silaha zake, alindapo nyumba yake vitu vyake vi salama. Lakini mtu mwenye nguvu kuliko yeye atakapomwendea na kumshinda, amnyang'anya silaha zake zote alizokuwa akizitegemea na kuyagawanya mateka yake. Mtu ambaye si pamoja nanyi nami yu kinyume changu, na mtu asiyekusanya pamoja nami hutawanya. Sikiliza, pepo mchafu kutokapo mtu hupitia mahali pasipokuwa maji, akitafuta mahali pa kupumzika, asipopata husema, nitarudi nyumbani, nitairudia nyumba yangu niliyotoka. Hata ifikapo akiiona imefagiwa na kupambwa, ndipo huenda akachukua pepo wengine saba walio waovu kuliko yeye mwenyewe, wakaingia na kukaa humo. Na mtu yule hali yake ya mwisho huwa ni mbaya kuliko ile ya kwanza. Glory to God. Sikia, hii ni vita. Nasema huyu mtu amefunguliwa, mtu huyo anampenda Mungu, lakini sikia nikufundishe kitu. Anasema vita haijakoma kwa sababu wewe ya mcha Mungu. Vita itakoma pale utakapokuwa umesimama na vaa silaha, unasema okay, tunapigana adui, umenifuatilia sana, umefuatilia maisha yangu sana, na kunyamazisha, usipige kelele juu ya kazi zangu, juu ya biashara zangu. Sikia mwanafunzi wa vita si yako, vita ni ya Bwana. Mashetani hawawezi kung'ang'ana wakashindana na sisi wakashinda. Kushinda kwetu sisi ni lazima, lakini lazima ujipange, lazima ulishe neno la Mungu likae kwa wingi ndani yako, uwe na hazina katika moyo wako, ukitoa vitu vipya na vya zamani. Glory to God. Sikia mwanafunzi wa vita si yako, vita ni ya Bwana. Hiyo njia ambayo umepitia, hiyo njia ibilisi wanatumia kutesa watu, Mungu wa mwaminifu huweka wazi kila kitu. Hebu ngoja niseme hivi, kuna watu ambao wanapata shida sana kwa sababu wanafanya vitu ambavyo si sahihi kwa ajili yao. Si kila kitu ambacho kinafanya na watu wengine hapa duniani basi wewe ni cha kwako. Ngoja nikwambie. Sasa mimi huwa ninapenda nifundishe hivi. Nipe masikio yako. Nimeongea vitu vingi sana kuhusu kule tulikotoka, asili yetu, kwamba ni kikwazo, lakini ngoja nikwambie, ninajua kuna watu wengine wanapita mahali si kwa sababu ya kwao, wala kwao hakuko namna hiyo, ni wao wenyewe tu wanapita. Sasa sikiliza nikufundishe kitu hiki. Lazima ujue kufanya kitu sahihi. Sio kila kitu ambacho unakifanya ni sahihi. Wakati mwingine unafanya vitu ambavyo sio sahihi, na wakati umefanya vitu sio sahihi, ngoja nikwambie kitu cha ajabu sana, hakutatokea mabadiliko yoyote katika hicho unachokifanya. Kwa nini? Unajua kila kitu sahihi anachofanya mtu hufanikiwa hata kama kuna upinzani. Ukifanya kitu sahihi kwako, kitu ambacho Mungu amekusudia. Unajua wakati mwingine tunasema labda mashetani, mapepo, uchawi, sijui namna gani. Ngoja mimi ninajua kwa sababu na mimi ni Mkristo kama wewe. Nimefundisha vitu vingi sana kwetu, nimefundisha mazingira, nimefundisha vitu vya namna nyingi. Sasa ngoja nikwambie, unajua unaweza kusema na mtu, kamfundisha mtu kitu. Sasa akaacha kufikiri kinaweza kitu kingine kikatokea kwa sababu nyingine, yeye akafikiri kila kinachotokea ni sababu hiyo tu uliyomfundisha. Hapana, ndio maana tunapaswa kufundishwa neno la Mungu siku na mchana. Na si kila kitu ambacho kinashughulika na maisha ya mwanadamu ni pepo. Wengine hakuna hata mapepo, lakini mtu anapata shida na hangaika. Lazima apate ufahamu, na ufahamu huu lazima utoke kwa Roho Mtakatifu. Mwanafunzi wa vita si yako, vita ni ya Bwana. Nisikilize, lakini ngoja nikwambie, wakati mwingine unateswa na kazi ambazo unazifanya, lakini hizo kazi si sahihi kwa ajili yako. Unapambana na mambo ambayo Mungu hakukupa uyafanye wewe, yana wenyewe. Kwako wewe hicho si sahihi. Sasa unajua usitegemee kufanya halafu usikutane na upinzani. Hakikisha pia unapofanya jambo, hakikisha kwamba umejua kwamba ni Mungu kusudi lake liweze kutimia, nimetumwa na Mungu. Ngoja nikwambie kitu. Sasa unaweza kuwa unajidharau kwa sababu ulikuwa hujawahi kuinuka ufanye hiyo huduma, lakini nataka nikwambie kadri utakavyo unaendelea kufanya hicho ambacho Mungu amekusukuma kufanya, utashangaa mabadiliko kwenye moyo wako, utashangaa mabadiliko kwenye afya yako, utashangaa mabadiliko kila eneo. Kwa nini? Kwa sababu Mungu analithibitisha lile alilolisema kwa ajili yako, kwa sababu hatufanyi kwa emotions, tunafanya kwa sababu Bwana amesema tufanye. Ngoja nikwambie mwanafunzi wa vita si yako, vita ni ya Bwana. Kila kitu sahihi kwa mtu anachokifanya hufanikiwa hata kama kuna upinzani. Kwa nini? Kwa sababu kila kitu sahihi anachokifanya mtu kwa ajili yake na kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya kila kitu, huwa kuna msaada wa Mungu. Mtu yeyote anachofanya cha Mungu ni kweli iwe Mungu, hata kama kuna vita, hata kama kuna nini. Nataka niseme hivi, Mungu akutunze sana, unielewe haya mambo ninayozungumza kwa kweli. Wakati mwingine naongea mpaka nafika nasema okay, wanafunzi wangu wananielewa kweli? Ngoja nikwambie kitu chochote ambacho unafanya na Mungu alikupa ukifanye wewe, Nyuma yake lazima kuna msaada wake. Mashetani na kila mbinu zote za adui zinajua hapa hatuwezi kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mwanafunzi wa vita si yako, vita ni Bwana. Msaada wa Mungu hupatikana kwa kitu sahihi kutoka kwa Mungu. Ikiwa mtu anasimama kwenye nafasi yake vizuri, anafanya vitu kwa ajili ya Mungu, msaada wa Mungu utakuwa hapo. Hata kama kuna upinzani, kushinda ni lazima. Kwa nini? Kwa sababu anafanya katika kipawa chake. Kitabu cha Mithali sura ya 17, Mithali 17 mstari tu mmoja, mstari wa 8, anasema hivi: kipawa ni kama kitu cha thamani machoni pake yeye aliye nacho, kila kigeukapo hufanikiwa. Anasema kipawa ni kama kitu cha thamani machoni pake yeye aliye nacho, kila kigeukapo hufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mwanafunzi wa vita si yako, vita ni ya Bwana. Nataka nikupe ujumbe mwingine hapa kwenye kitabu cha Kumbukumbu ya Torati sura 33 mstari wa 7. Kuna kitu cha ajabu sana hapa neno la Mungu linatufundisha. Torati sura 33 mstari ule wa 7, neno la Mungu linasema hivi, mstari ule wa 7 anasema, na baraka ya Yuda ni hii, akasema, isikize e Bwana sauti ya Yuda, umlete ndani kwa watu wake. Alijitetea kwa mikono yake, nawe utakuwa msaada juu ya adui zake. Umeona kitu hicho? Kuna msaada juu ya adui ikiwa tumefanya kitu katika mapenzi yake. Mungu huwa ni mwaminifu sana. Mungu hana udhalimu. Lakini nataka niseme si kila kitu ni mizimu, si kila kitu ni pepo. Wakati mwingine unaweza kuwa unafanya kitu ambacho si sahihi, kitu ambacho hukutuma na Mungu useme, haufanyi katika kipawa. Kwa hiyo kufanikiwa inakuwa kazi, alafu unarudi za kupiga mapepo. Hapana. Lazima turudi tukae tujifunze vizuri. Sikiliza nikwambie, Mungu ametupa ufahamu mzuri kwa ajili yake ili tuweze kumtukuza Mungu kupitia madhabahu hizi ambazo Bwana anaachilia neno lake linasikika kwenye mitaa ile. Mfalme wa falme. Hebu niseme Nyakati ya Kwanza sura ya 5. Nyakati ya Kwanza sura 15. Neno la Mungu linasema Nyakati ya Kwanza sura ya 5. Nyakati ya Kwanza sura ya 5. Neno la Mungu linasema hivi. Nyakati ya Kwanza sura ya 5. Ni andiko zuri. Mstari ule 5 mstari ule 1 au nianzie mstari wa 19 nisome mpaka ule wa 22, mistari michache sio mingi. Nao wakapigana vita vya Wahajiri na Yeturi na Nafish na Nodab, wakapata msaada juu yao. Nao Wahajiri waliitiwa mikononi mwao na wote waliokuwa pamoja nao, kwa kuwa walimlingana Mungu pale vitani, naye akayatakabali maombi yao, kwa sababu walimtumaini yeye. Akapiga. Msaada wa Mungu hupatikana wakati mtu anafanya kile ambacho Mungu amemtuma afanye, si kinyume cha hapo. Mpendo mwanafunzi wa vita si yako, vita ni Bwana. Kwa hiyo angalizo na ushauri ni huu kwamba wakati wote unapofanya chochote, unapong'ang'ana kufanya chochote, iwe biashara, iwe chochote unachofanya, ukilimo na kila kitu ambacho unaona kinakataa, nataka niseme hivi, ujue kuna adui ambaye amesimama kwenye ukuta huo akisema hutapita hapa, hii ni Yeriko yako, hautaingia hapa. Nataka niseme hivi, mwambie ninaingia, nitapita, nitapenya, nitaingia. Ndivyo ilivyo, kwa sababu katika Mungu tukifanya vilivyo vya kweli tunapata msaada kwake, na Mungu anatutegemeza na kutuinua. Mwambie usisahau. Anasema wakateka nyara zote, ngamia zao 50,000 na kondoo zao, walipata msaada. Unajua sababu litakabali maombi, wakamtumikia yeye, wakamtumaini yeye. Wakateka nyara ng'ombe zao na ngamia zao 50,000 na kondoo zao 250,000 na punda zao 2,000 na watu 100,000. Ngoja nikwambie, kwani wengi walianguka waliouawa, kwa sababu vita vile vilikuwa vya Mungu, nao wakakaa badala yao. Hata wakati wa uhamisho, ule uhamisho, hakuna mwingine asiyejua hii kitu. Vita si yako, vita ni ya Bwana. Wanafunzi wa vita si yako, vita ni ya Bwana. Sikiliza vizuri, Mungu ni mwaminifu sana. Mungu anatupenda mno. Mungu anajali maisha yetu. Ngoja nikufundishe kitu hiki. Hapa Biblia inasema kwamba walipata msaada wa Mungu, maana walimlingana Mungu. Chochote unachofanya kama ni sahihi. Sasa unajua, nataka nifundishe kanisa ambalo wataishi maisha ya uhakika, wawe na confidence wanapokutana na mambo magumu, wawe na uhakika na wanachokifanya. Isiwe kila kitu kikitokea wewe ni pepo, kila kitu kikitokea wewe ni majini, kila kikitokea wewe mzimu, kila kikitokea wewe unajua lazima umefanya jambo fulani, una dhambi. Hapana. Hata kama utafanya kitu ambacho ukweli Mungu hakukuwekea kukifanya wewe, huwezi kufanikiwa.
Utapata upinzani mkubwa na kushinda hutaweza. Lakini sikiliza nikwambie, umefanya kitu sahihi ambacho Mungu alikuwa amekuagiza ufanye, na umefanya vile vile kama Mungu alivyosema ufanye. Ngoja nikwambie kitu, vita yako iliyoko mbele yako, upinzani ambao uko mbele yako, tegemea kushinda, kwa sababu msaada wa Mungu uko pamoja na wewe, kwa sababu yeye hulisaidia neno lake lifanye kazi ili asionekane muongo. Kwa hiyo atapigana, atapigana kwa bidii mpaka atakapokustarehesha. Kuna sababu ya kuchanganyikiwa, kuna sababu ya kuogopa. Eti imekuwa siku nyingi, si imekuwaje? Labda. Hapana, usiishi maisha ya kubahatisha. Pata uhakika juu ya kila unachokifanya kwamba hiki ndicho kitu sahihi kwangu, napaswa nikifanye, na ninatarajia mafanikio, natarajia kitu hiki kidumu, sitazama pooza, kwa sababu nafanya kile ambacho Mungu amesema fanya hiki, na ninafanya vile Mungu amesema fanya kupitia hivi, nafanya hivyo hivyo kama alivyonielekeza kufanya. Nataka nikwambie hivi, vita itakuwa kubwa sana, usitegemee mteremko, itakuwa kubwa sana, vita itakuwa kali sana, vita itakuwa ya muda sana. Lakini nataka nikwambie, mbele tutupa jicho lako lione mbele, kuna mwisho wa kufanikiwa, maana unachokifanya ni kitu sahihi kwako. Wewe unafanya kile ambacho Bwana Mungu amekwambia ufanye. Hakuna atakaye kushinda, kwa sababu hakuna mwanadamu anaweza kugeuza kusudi la Mungu liwe ubatili. Mungu husimama peke yake ili aweze kujitukuza kwa utukufu wake, kwa sababu yeye hapendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha. Kwa hiyo anapenda kuwa na ushirikiano na wanadamu. Huwa anaanza kwanza na kusema, huwa anaanza kwanza kuonyesha, utafanya jambo fulani, utaishi hivi, utafanya hivi. Na Mungu, mtu akitii, akanyenyekea, akasimama kwenye nafasi, nataka nikwambie kushinda ni lazima. Mungu lazima ainuke kuleta msaada. Oh, glory to God. Ngoja nikwambie kitu hiki. Zaburi 56 mstari wa 4. Kitu cha ajabu sana hapa. Daudi anatunga zaburi yake. Ananiambiaje? Ananiambia hivi, Zaburi huyo anasema hivi, Zaburi sura moja tu, 56:4. 56:4. Anasema hivi: kwa msaada wa Mungu nitalisifu neno lako. Nimemtumaini Mungu, sitaogopa. Mwenye mwili atanitenda nini? Nimemtumaini. Mungu atusaidie, Mungu atuwezeshe. Isaya sura ya 14. Isaya anazungumza jinsi mkono wa Mungu hauwezi kugeuzwa. Kusudi lake alilokusudia ndio litakalofanyika. Hakuna anaweza kuingilia kati akavuruga, maana anasema ameweka uwayo wako, amekanyaga. Hakuna mtu yeyote aweza kuharibu hiyo namna. Mungu akutunze na kupe amani tele. Sante Yesu kwa huruma zako. Sante kwa ukuu wako. Maana Mungu umenituma niseme na mtu, maana umempenda hakika. Nimetoka mbali na miaka mingi nilikuwa ukiniandaa kwa ajili ya haya. E Bwana utukuzwe, kwa sababu unakwenda kufanya mageuzi ya kanisa lako, kugeuza watu wako, kugeuza fikra zao zisiwe fikra za kushindwa, wajazwe fikra za kufanikiwa na kushinda. Mwanafunzi wa vita si yako, vita ni ya Bwana. Sikiliza kitu hiki. Unaweza kujiuliza, nitapataje uhakika wa hiki ninachofanya kwamba ni Mungu? Ngoja nikwambie, kupata uhakika wa kile unachofanya kuwa ni sahihi kuna njia nyingi, lakini njia nitakazofundisha katika somo hili ni hizi hapa. Njia sahihi ni ile ambayo Mungu anamwambia mtu. Najua unaamini kwamba Mungu huwa anaongea, hata kama hujawahi kumsikia, wewe amini hivyo, utamwona siku moja ataongea. Sikiliza nikwambie, ili ufanye mambo sahihi, watu wengine wanapata neema anaongea, lakini sikiliza, ikiwa huna neema ya kuvaa upande, wewe ungependa uvae suti full, nataka niseme hivi, utafika pale kama ni mtoni, kama ni wapi, nakwambia hapana, hii nyingine hapana. Ngoja nikwambie kitu cha ajabu sana. Mungu peke yake ndiye wa kutegemewa. Pata uhakika wa kile unachofanya kupitia Mungu mwenyewe. Anaweza kusema na wewe, anaweza kuongea na wewe, anaweza kuongea na mtu mwingine akaja akasema na wewe. Hiyo iko, nimeshuhudia, nimeona kwa macho yangu. Ngoja nikwambie kitu. Haleluya. Mwanafunzi wa vita si yako, vita ni ya Bwana. Ngoja nimalize kupitia kitabu cha Kutoka sura ya 4. Kutoka sura ya 4 mstari wa 21 mpaka 23. Kutoka sura ya 4. Sikiliza, Mungu huwa anasema. Usijiulize nitajuaje kama hiki ndo sahihi. Mungu huwa anaongea, na akiongea, Mungu akiongea, hicho kitu ndicho kitu sahihi ambacho hakuna anaweza kubatilisha, hakuna anaweza kukiua. Mungu kasema Bwana, hakuna anaweza kupinga. Mungu kasema Bwana, hakuna anaweza kushindana na wewe akashinda. Glory to God. Ngoja nikuonyeshe kitabu cha Kutoka sura ile ya 4 na mistari michache tu, mistari mitatu, 21 23. Sikiliza kilichotokea hapa. Mstari ule, nianze na ule mstari wa 21. Anasema hivi: Bwana akamwambia Musa, hapo utakaporudi Misri, angalia ukazifanye mbele ya Farao zile ajabu zote nilizozitia mkononi mwako, Lakini nitaufanya mgumu moyo wake, naye hatawapa ruhusa hao watu waende zao. Anasema unakwenda Misri, kafanya hizo ishara ambazo nimekuonyesha, nimetia kwenye fimbo yako, nenda nazo. Hey, ametumwa hapo. Nawe umwambie Farao kwa Bwana asema hivi, Israeli ni mwanangu mimi, mzaliwa wangu wa kwanza wangu, nami nimekuambia mpe mwanangu ruhusa aende ili apate kunitumikia, nawe umekataa kumpa ruhusa aende. Angalia basi mimi nitamuua mwanao mzaliwa wa kwanza wako. Ilikuwa walipokuwa njiani mahali pa kulala, Bwana akakutana naye akataka kumuua. Hebu tuiache hiyo. Sikiliza mwanafunzi wa Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana. Anasema jana ilikuwa hivi. Watu wanaangalia jana uliposhindwa. Usiangalie jana, angalia jana ulikuwa unalifanya jambo ambalo Mungu amekwambia ulifanye. Usiangalie juzi, usiangalie mwaka uliopita. Ulifanya kitu ambacho ni sahihi kwako wewe, ndicho ambacho unapaswa kukifanya duniani. Nilisema hivi kwenye Waamuzi ile tulikuwa tunaisoma, Waamuzi inasema wewe ni mtu maalum, unapaswa kufanya kazi maalum. Ile sura ya 13 mstari wa 2 mpaka ule wa 5 inazungumza kina Manoa, anasema huyo mtoto ni namna gani na kazi yake ni nini? Tuambie ili akija tumwandae hivyo. Wewe ni mtu fulani, una kazi maalum, tena kazi yako ni kubwa, unahangaika bure, unafikiri maisha ya kibinadamu ya kawaida. Huwezi kuuawa ikiwa unafanya kazi, utakufa ikiwa umetulia. Sikia, hiyo ndio siri ya kuishi maisha marefu. Lakini sikiliza nikwambie, unaweza kuwa unahesabu mambo mengi uliyoyafanya, lakini kumbe uliyafanya kwa akili yako na kwa matakwa yako mwenyewe, hukupata direction, hukuelekezwa na Mungu ili Mungu aseme na wewe, akutume ukafanye kwa kupitia sauti yake. Wewe ukasema no, mimi nasema ngoja nikwambie kitu cha ajabu sana. Unaweza ukashangaa, hayo ni mambo ya nje ambayo yamejitokeza nje, lakini kuna mambo ya ndani kwa watu wengi ambao wameyaficha, wamezuia. Kwa sababu gani? Wanadhani kwamba wanachokifanya ni kitu sahihi. Wameishi kwenye mateso kwa sababu wanateseka bila majibu, lakini pia hata tumaini lenyewe la majibu halipo. Hey, ndio maana unaweza kuona vijana wanachomoka akisikia Mererani wanachimba Tanzanite, naye anakwenda kuingia kule awe nyoka. Matokeo hapati jiwe, hapati hata mwana wa jiwe, hapati hata kitone cha jiwe. Anarudi ameweka mikono nyuma, anajivuta na miguu kaenda kwa wazazi wake, anapiga mahesabu, nitasemaje sasa nikienda kule niseme nilipata dhahabu wakaninyang'anya, nilipata hiki unajua wakanichukulia, kwenda kule nikakuta wenzangu wachawi sana, nimeshindwa kuwa, kwa hiyo nimeamua nirudi. Hapana, ameshindwa kwa sababu hakusikia Mungu akimwambia Mererani, hakusikia Mungu akimwambia Tanzanite. Unaweza kufikiri vijana wanainuka hapa, anaondoka kwenda kuchimba dhahabu, sio anakwenda Geita sijui wapi, anasema nimesikia kuna migodi huko na mimi naenda kuchimba huko. Akienda kule hana direction, akienda kule hana referee, akienda kule hakuna mpiga kipenga. Nataka nikwambie, inuka, inuka uendelee na kazi, anguka na uinuke uendelee, kwa sababu ulivyoanza haukuanza vizuri, haukuanza na Mungu. Matokeo umesingizia mapepo na majini na mizimu na roho zingine chafu. Na kataa, si kila tatizo lote nyuma yake kuna mizimu na majini. Na sikatai kwamba hakuna majini kwenye mambo kadha wa kadha, no, lakini nataka niseme hivi, wewe ni mtumishi wa Mungu. Nataka niseme kama nasema na watumishi wa Mungu, Mungu amesema maneno mengi juu yetu kwamba tutakula na kushiba. Hizo ni ahadi tu, lakini je, umekula? Bado umeishia kwenye ahadi. Kwa nini? Unajua, umekaa ukajiuliza, ukapandwa na hasira, ukasema hali hii naikataa, haujafanya. Kama hujafanya, maana yake hujaenda kule. Haleluya! Mwanafunzi wa vita sio vita ni ya Bwana. Ngoja nikwambie kitu wakati nakwenda mwisho mwisho hapa. Anasema, ngoja nimalizie hapa. Ngoja nimalizie vizuri hapa, patamu sana, pazuri sana hapa. Na ni kweli ni pazuri. Anasema hivi, mstari wa 22, nawe umwambie Farao, Bwana asema hivi, Israeli ni mwanangu mimi, mzaliwa wangu wa kwanza, nami nimekuambia mpe mwanangu ruhusa aende ili apate kunitumikia. Nimemtuma aende akanitumikie. Wewe Farao unasemaje? Sikiliza nikwambie, nani anaweza kuwa juu ya Mungu? Haiwezekani. Lakini je, unachofanya, vyovyote unavyovifanya, Mungu ameridhia? Mungu yuko tayari kuja hapo akutetee, akupe msaada. Kama ndio, Bwana akubariki na akutunze. Lakini nataka niseme hivi, kuna kuhitaji kwa kujua kama ninachokifanya ni kitu sahihi kwa ajili yangu. Usikimbilie kupigana na uchawi. Wakati mwingine uchawi haupo, na uchawi umesema hakika hakuna uchawi wala uganga.
Tuna ujasiri wa kusema hivyo kwa sababu tunamwamini Mungu. Akisema amesema, hata kama mapepo na majini ya dunia nzima yakasirike, amesema. Fanya kitu kilicho sahihi. Mpendwa, inawezekana umeshindana na kuna mtu namuona anafanya kitu, lakini aliingia kwenye nafasi ya mtu mwingine, anatumia nguvu nyingi sana. Hiyo kazi haikuwa ya kwako, umeingia, umenyang'anya, umepola. Nataka niseme rudisha kwa mwenyewe. Unafanya kazi wewe unaiga, kwa sababu nimeona fulani anafanya hivi na amefanikiwa na amestawi, na unaanza kutaka kufanya hivyo. Nataka niseme hivi, ole, haiko hivyo. Kwa nini? Kwa sababu Mungu wa mbinguni huinuka na kupigana kwa ajili ya watu wake kwenye kitu ambacho amewapa kukifanya. Kama ni mfanyabiashara, hakikisha wewe ni mfanyabiashara kweli kweli. Mungu amesema wewe ni mfanyabiashara. Kama ni mkulima hivi, kama ni kazi hivi. Na kama unafanya kazi, unaanza kufikiri kuacha kazi ukafanye biashara, hakikisha wewe kweli ni mfanyabiashara. Mungu amesema utajuta kuzaliwa. Wewe unafanya kazi ya ufundi, umechagua kuwa fundi. Nataka niseme hivi, hakikisha kweli wewe ni fundi na Mungu amekufanya wewe kuwa fundi. Na Biblia walikuwepo, kwenye Biblia walikuwepo mafundi, wala hatusemi kwamba hiyo sio nafasi nzuri, lakini walikuwepo pia mafundi wa nyakati hizo wakafanya kazi ya ufundi. Nataka niseme hivi, hakikisha, hakikisha, hakikisha. Lakini sikiliza anachokisema hapa Mungu. Anasema nini? Anasemaje? Anasema kwamba mstari wa 23, nami nimekuambia mpe mwanangu ruhusa aende ili apate kunitumikia, nawe umekataa kumpa ruhusa aende. Angalia basi, mimi nitamuua mwanao mzaliwa wa kwanza wako. Vita sasa ameingia Mungu mwenyewe, na ndivyo ilivyotokea. Soma kitabu cha Kutoka sura ya 12, 13. Ndicho kilichotokea. Farao kakataa, Musa anakwenda mara mbili mbili, Farao kagoma, anabadilisha badilisha ile ruksa, anatoa ruhusa kwa kubadilisha badilisha staili ya ruksa. Nataka niseme hivi, mwisho Mungu akasema, sasa sikiliza, siwezi kukaa, shughulika na mtu huyu mwenye akili mbovu asiyenicha mimi, mtu aliyechanganyikiwa ufahamu. Ngoja nimuonyeshe kitu. Naua mzaliwa wako wa kwanza. Israeli ni mzaliwa wangu wa kwanza, naua. Sasa ngoja nikwambie, kama Israeli walikuwa hawajaambiwa, Musa hajaambiwa watoke waende Kanaani, hii kitu isingetokea. Mungu angenyamaza kimya tu, wapigane na kupigwa, washindwe, walie. Nataka nikwambie hivi, kwa sababu Mungu hajasema. Mungu husema, mpendwa. Unataka kufanya kitu sahihi, Mungu husema. Hawa watu Mungu alisema. Hebu turudi nyuma kitabu cha Kutoka. Watu wengine wanashangaa, nasema Toka 3 mstari wa 6 mpaka 14. Wa 6 anasema hivi: tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka. Nasoma kitabu cha Kutoka, nimerudi nyuma kidogo, sura ya 3 mstari kuanzia wa 6 mpaka wa 14. Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimekisikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Huyu anakwenda kwa Myebusi, kwa Mhivi, anakwenda kuchukua nchi yao, nchi ambayo ina watu tayari, lakini pia ina maziwa na asali tayari. Lakini pia Mungu amesema unakwenda kule ukale maziwa na asali tayari. Hilo neno halijamuondoa Farao, hilo neno halijawaondoa Yebusi na Wahivi na Wahiti, halijawaondoa. Hapana, ni neno la kuwatuma wao waende, ni neno la kuwatuma waende, halina uhusiano na Wayebusi. Wayebusi wako pale pale, Wafilisti wako pale pale, Wanefili wako pale pale, majitu yako pale pale. Lakini sikiliza, hayo yako pale kwa ajili ya kupinga. Wanafunzi wa vita si yako, vita ni ya Bwana. Hakuna kubadilisha position ukiwa na uhakika kwamba hapo unapofanya ndio mahali penyewe Mungu amesema. Kubali kupambana na vikwazo, kabiliana na upinzani. Kama Mungu amekuambia uko msaada wa Mungu nyuma ya hilo tatizo, utatokea mara moja na wewe utashinda. Utasimulia matendo makuu ya Mungu anayoyafanya juu ya maisha yako. Sio kila kitu ni pepo, sio kila kitu ni majini. Wakati mwingine unafanya vitu ambavyo si sahihi kwako. Hey, Mungu huwa anasema usichanganyikiwe, nitajuaje? Mungu huwa anasema. Hapa tunaona Mungu anasema hapa. Anasema hivi, nami nimeshuka ili niwaokoe na mkono wa Misri, niwapandishe kutoka ile nchi ile hata nchi njema, kisha pana nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhivi na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Hiyo ndiyo nchi nimewapa. Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikia, tena nimeyaona hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa. Nasemaje mzee? Haya basi, nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri.
Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani hata niende kwa Farao nikawatoe wana wa Israeli watoke Misri? Namjua Farao alivyo. We baba vipi? Namfahamu. Mimi ni nani kwa Farao? Oho. Akasema bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe, na dalili ya kuwa nimekutuma ndiyo hii, utakapokuwa umekwisha kuwatoa hao watu katika Misri, mtamwabudu Mungu katika mlima huu. Hiyo ndio ishara mimi nimesema. Glory to God. Musa akamwambia Mungu, tazama nitakapofika kwa wana wa Israeli na kuambia Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, nao wakaniuliza jina lako nani, niwaambie nini? Mungu akamwambia, mimi Musa, mimi niko ambaye niko. Akasema ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu. Sikiliza nikwambie sasa. Unaona tunasoma kina Sihoni kwenye kipindi kilichopita, wanasema hutakwenda Musa na hawa watu hamtakwenda, hamtapita hapa. Anasimama na pambana nao, anawatandika, halafu anamiliki nchi. Sio kitu rahisi tu cha kujitakia, hapana. Alikuwa ametumwa. Mungu alikuwa amesema unakwenda Kanaani, hakuna atakayekuzuia, ingawa wapo wanaotaka kukuzuia. Si kwamba hawapo wa kuzuia, wapo wa kuzuia, ila hawatakuzuia. Kwa nini? Kwa sababu mimi nimesema uende, uwapeleke hawa watu waende kule. Ni mimi Mungu nimesema, hakuna anaweza kushindana na mimi akashinda. Kile nilichokisema ndicho nakwenda kukifanya. Bwana Yesu asifiwe. Mwanafunzi wa vita si yako, vita ni ya Bwana. Ndio maana Isaya 14:24 mpaka 27 ukisoma umetulia, unaona Mungu anasema hivi, mimi nilichokusudia ndicho nitakachokwenda kufanya, nilichoazimia ndicho kitakachotokea. Mkono wangu ukinyosha hakuna anaweza kuugeuza. Sikiliza nikwambie kitu, akisema kafanye, fanya hiki ni sahihi kwako, hata kama utakutana na upinzani, hata kama wakaua hicho kitu, sikiliza, anza tena, hata kama mtaji ukafa. Mungu amesema wewe ni mfanyabiashara, hata kama mtaji ufe, atafuta mtaji kwa gharama yoyote upate, fanya. Hata wakichukua na huo, tafuta mwingine. Usianze kutafuta kuwa mvuvi wa kuvua dagaa, kuvua kambale. No, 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 no. Wewe ni mfanyabiashara, simama hapo. Huo ni upinzani tu. Mungu amesema utakuwa. Hakuna sababu ya kuogopa, lakini hakikisha unachokifanya kwamba ni sahihi kwako. Sikiliza nikufundishe kitu ambacho si sahihi kwako, chenyewe kinaweza kikakupinga, chenyewe kinaweza kupigana na wewe. Ndio, ngoja nikwambie, kaulize wa Misri. Mungu amefungua njia kwa ajili ya Wayahudi, wanapita katikati ya bahari ya Shamu, nao wanasema na sisi tunapita hapa. Hiyo njia haijatengenezwa kwa ajili yako. Matokeo ni kwamba walipofika katikati, wenye njia wakarudisha, wakafunga njia yao, maji yakawazoa, wakafa, wakaonekana ufukweni ng'ambo ya pili. Glory to God. Kuna sababu ya kuogopa ikiwa kweli Mungu amekutuma kwenye hicho kitu. Sasa sikiliza nikwambie, nafanyaje sasa? Kweli na uhakika Mungu amenituma, na hakika Mungu amesema na mimi juu ya hiki kitu. Mbona nakutana na upinzani mkali? Mbona miaka mingi imepita? Inakuwaje? Sikiliza nikwambie, inawezekana ulikuwa hujafundishwa kujua namna ya kupigana, lakini inawezekana pia kuna mchango eneo fulani ambalo linachangia adui anayekupinga awe na nguvu. Sikiliza nikwambie, hawezi kuzuia ile bali atachelewesha. Usiondoe mkono wako kwenye vita, usigeuze vita langoni, endelea mbele. Kama Mungu amesema lazima itakuwa. Ngoja nikufundishe hiki. Matendo ya Mitume sura ya 13. Mungu huwa anasema. Matendo ya Mitume sura ya 13 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Na huko Antiokia katika kanisa lililokuwako palipokuwa na manabii na walimu, palikuwa na manabii na walimu, nao ni Barnaba na Simeon aitwaye Nigeri, na Lukio Mkirene, na Manaeni aliyekuwa ndugu wa kunyonywa mfalme Herode, na Sauli. Basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Ndipo wakiisha kufunga na kuomba, wakaweka mikono yao juu yao, wakawaacha waende. Mungu amesema nendeni. Ngoja nikwambie hapa, haina maana Paulo amekomaa sana kwenye wokovu, hapana. Lakini nataka nikwambie hivi, fuatilia mambo aliyokutana nayo Paulo katika huduma yake, mambo ambayo alikutana nayo Paulo katika huduma aliyokuwa anaifanya. Alikutana na vitu vya ajabu sana, alikutana na mambo mengi sana, lakini alishinda. Kwa sababu gani? Unajua Mungu alikuwa pamoja naye, alikuwa pamoja naye. Kwa nini alikuwa pamoja naye? Kwa sababu alikuwa amemtuma mwenyewe. Haleluya. Mungu alikuwa amemwambia nenda. Ngoja nikuonyeshe kitu anachokisema Paulo kwenye Wakorinto ya kwanza sura ya 11. Wakorinto ya pili sura ya 11. Ngoja nikwambie. Mstari ule wa 24.
Anasema hivi, kwa Wayahudi mara 5 nalipata mapigo 40 kasoro moja. Mara 3 nalipigwa kwa bakola, mara 1 nalipigwa kwa mawe, mara 3 tulivunjikiwa jahazi. Kuchwa kucha nimepata kukaa kilindini. Katika kusafiri mara nyingi, hatari za mito, hatari za wanyang'anyi, hatari kwa taifa langu, hatari kwa mataifa mengine, hatari za mjini, hatari za jangwani, hatari za baharini, hatari za ndugu wa uongo. Katika taabu na masumbufu, katika kukesha mara nyingi, katika njaa na kiu, katika kufunga mara nyingi, katika baridi na kuwa chini na kuwa uchi. Sikiliza nikwambie, bagairi ya mambo ya nje yako yanijiayo kila siku ndiyo maangalizi ya makanisa yote. Yaani pamoja na hayo bado nahitaji kuangalia. Nani aliye dhaifu nisiwe dhaifu nami? Nani aliyekwazwa nami nisichukiwe? Ikinibidi kujisifu nitajisifu mambo ya udhaifu wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu Baba wa Bwana Yesu aliye mtakatifu hata milele anajua ya kuwa sisemi uongo. Huko Dameski liwali wa mfalme Areto alikuwa akiulinda mji wa Dameski ili kunikamata, nami nikateremshwa ndani ya kapu katika dirisha la ukutani, nikaokoka katika mikono yake. Hey, maana yake unaona hapa nimeitwa, watazuia hawataweza. Maana Mungu alisema manabii walipokuwa naomba na walimu walipokuwa naomba wakaweka mikono juu yangu. Bwana alinichagua mimi na Barnaba ndugu yangu, tuondoke twende, nitakwenda na kushinda ni lazima. Paulo alishinda. Unaogopa nini? Kwa nini? Unajua, kwa sababu Mungu alikuwa amesema wewe utakwenda kuhubiri mataifa, utakwenda. Na alikwenda. Sikiliza, lakini ngoja nikwambie sasa, Mungu anisaidie kwa sababu nafundisha ufahamu, naongeza upeo wa wanafunzi. Iko hivi, najaribu kufundisha kanisa liweze kujua. Ukiona unakwama eneo fulani, tambua kuna jambo hili. Ukijaribu hilo jambo kama hakuna, ingia kwenye mchepuo mwingine. Nimejaribu kufundisha mambo mengi sana na Mungu akusaidie. Lakini nataka niseme hivi, hakikisha unachokifanya ni kitu sahihi kwako. Hata kama unakutana na upinzani wa Farao, ng'ang'ana hapo. Kuna msaada wa Mungu katika jambo sahihi analolifanya Mungu, analolifanya mtu kwa ajili ya Mungu, analolifanya mtu kwa ajili ya maisha yake, analolifanya mtu kwa ajili ya kanisa. Ukifanya jambo sahihi kwa ajili yako, Mungu atakusaidia. Uko msaada wa Mungu, hakuna sababu ya kuogopa. Wanafunzi wa Vita Si Yako Vita ni. Mwisho wa somo hili ni mwanzo wa somo lijalo. Mwisho wa kipindi hiki sasa ni mwanzo wa kuandaa kipindi cha wiki ijayo. Inawezekana nimeongea na mtu ambaye hata hajampokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake. Na wewe umenisikia, umetamani kabisa kumpokea Yesu jioni ya leo. Nafundisha washindi kwa sababu ushindi wa kwanza ni kule kuvunja nguvu ya adui. Kikwazo cha kwanza ni kikwazo cha kuzuiliwa wokovu wanadamu hapa duniani. Kama kuna upinzani wa kwanza ambao mwanadamu anakabiliana nao ni pale ambapo anasikia neno la Mungu linamwambia hebu chukua hatua, okoka. Hiyo ni vita ya kwanza. Ukiona mtu kaokoka na kuambia ameshinda, hiyo ni vita ilikuwa kali sana. Najua kuna washindi hapa wanaonisikiliza redioni, wanakwenda kushinda jioni ya leo, kumshinda yule adui na kumgaragaza, hatimaye waibuke na Yesu katika ushindi wao. Kama uko, hebu tuombe pamoja. Na namaanisha nini? Kama uko tayari kuokoka, omba pamoja na mimi sala hii. Hiyo ndiyo agenda kubwa aliyoiacha Yesu, akatuachia jukumu hili. Kama uko tayari, omba pamoja na mimi sala hii fupi nzuri. Sema, Bwana Yesu, nimetambua kuwa mimi ni mwenye dhambi. Naomba unirehemu, naomba unisamehe, naomba unitakase. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Asante Yesu kwa kunisamehe. Asante Yesu kwa kunifanya kuwa mtoto wako. Asante kwa sababu umenisamehe dhambi zangu zote. Ninakukataa shetani na kazi zako zote kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza jioni ya leo kuwa Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nitamtumikia yeye. Asante Yesu kwa kuniokoa. Amen. Mungu akubariki na Mungu akutunze. Napenda niombe na wewe mwanafunzi wa Vita Si Yako Vita ni ya Bwana. Inawezekana unapitia upinzani wa kipepo, upinzani wa magonjwa. Weka mkono wako mahali ambapo panauma. Najua iko nguvu ya Mungu isiyo ya kawaida. Ndio maana amenituma niseme na wewe. Na wewe ambaye umempokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako leo, na wewe weka mkono wako kifuani mwako, maana Mungu anakwenda kupitisha utakaso wa moto, kufuta zile nyayo za kule ulikotoka, kuanza kuishughulikia historia yako. Inawezekana historia yako iliruhusu nguvu za giza ziingie ndani yako. Mungu anakwenda kuwafukuza na kuwaondoa wote.
Inawezekana njia zako zilipitisha magonjwa kwenye maisha yako. Mungu anakwenda kufresh hiyo shida iliyoingizwa na takataka za maisha yako. Kaa tayari. Nataka kuomba na wewe msikilizaji, mwanafunzi wa Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, wewe Mungu uliyenituma nisimame katika madhabahu hii, katika redio hii ambayo mtu huyu ameifungua anasikiliza. Baba, katika jina la Yesu, umeniambia kwamba niponye wagonjwa, nitakase wenye ukoma, nifufue wafu. Lile ulilolisema ndilo unalolifanya. Naona wagonjwa hapa wametulia, wanasimama, wengine wamekaa, mioyo yao iko tayari kupokea uponyaji. Mungu mwaminifu, hakuna siku ulisema kile ambacho huwezi kufanya. Kile ulichokisema ndicho unachokifanya. Umesema wewe ni Mungu tuponyaye. Unaposamehe dhambi, unaponya magonjwa yote, unahuisha uzee na kama tai na kumfanya mtu huyu kuwa kijana. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kansa, pepo, mauti, majini, magonjwa kwenye uti wa mgongo, tumboni, miguuni, unayeweka kama moto, wewe unayefanya kichwa chake kinauma kila wakati, anafunga kamba kichwa, toka, achia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho ya hofu, mashaka, wasiwasi, kutokuamini, wote fungasheni vitu vyenu mwanze kuondoka. Toka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Toka wewe unayetembea tumboni kwa huyu mwanamke, natuma damu ya Yesu na moto mkali juu yako na kuamuru kwa jina la Yesu. Toka, kimbia, achia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na iachilia damu ya Yesu, damu ya Yesu kuanzia utosini kwa huyo mtu mpaka kwenye nyoyo za miguu. Toka wewe kifungo cha miguu, wewe unayefanya anashindwa kutembea, toka, achia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kansa uliyemtafuna, kansa uliyeweka hicho kidonda watu wanamkimbia, toka, napitisha moto, wala sio kansa, wewe ni pepo. Toka, napitisha damu ya Yesu kwenye hicho kidonda ulichokuwa umekitengeneza, na moto upite kama umeme. Mionzi ya Roho Mtakatifu ipite kama moto, uteketeze, uyeyushe. Mionzi ya Roho Mtakatifu ipite ikaushe, si mionzi ya umeme. Hii ni mionzi ya Roho Mtakatifu ipite ikutane na nyinyi katika jina la Yesu. Majini, pepo, mzimu, toka, achia na mfungwa huyo mtu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Wewe ambaye ulikuwa unataka wakati mwingine asisikie, ulikuwa unahamisha mawazo yake kwenye redio asisikilize huu ujumbe, sikia leo, umeisikia sauti hii, natuma mshale wa moto kifuani hapo ulipojificha, mshale wa moto kupate kwa jina la Yesu wa Nazareth. Na achilia damu ya Yesu na moto mkali, moto mkali mara 7 kuliko moto wote ambao umewahi kukutana na wewe. Wewe jini, wewe mzimu, wewe pepo, roho za kichawi, toka. Sumu yako unayemtesa amevimba tumbo kwa sababu ya sumu ya kipepo uliyomlisha kwenye ndoto na ile uliyomlisha wewe, uliyomlisha kwenye chakula kile, kwenye ile soda. Na achilia damu ya Yesu na haribu hiyo soda, na haribu hiyo nguvu ya sumu, na iharibu kwa jina la Yesu. Hata tukila kitu cha kufisha hakitatudhuru. Na achilia damu ya Yesu kufurashi hilo tumbo. Toka majini, toka pepo, toka mzimu, toka, achia kwa jina la Yesu. Na achilia moto mkali juu yenu, toka, achia katika jina la Yesu. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nafunga milango ya mashambulizi mliokuwa mnamtumia kwa jina la Yesu Kristo. Pokea amani. Amen. Uwe mzima kuanzia leo na ugonjwa usikurudie tena kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Hongera sana kwa uponyaji. Najua umepona. Napenda nimalizie nikuachie namba yangu ya simu. Hii ni namba yangu, utawasiliana na mimi 0714 69 54 24. Tigo ya 14 69 54 24. Mungu akutunze, Mungu akubariki, Mungu akupe amani tele. Bwana akusaidie ili tukutane tena wiki ijayo kwenye kipindi hiki. Vita si yako, vita ni ya Bwana. Bwana akutunze na kukupa amani tele. Napenda usikilize, endelea kuwasikiliza watangazaji wetu wazuri wanakuelekeza mambo mazuri yaliyoko Kiluvya. Karibu sana. Wale wa darasa la Jumamosi Sinza Mori, Baptisti Sinza Mori. Karibu sana kila Jumamosi saa 3 mpaka saa 6:30. Karibu sana, usikose, tutakuwepo pale. Mungu akutunze na kukupe amani. Amen.
Msikilizaji, ulikuwa unamsikiliza mtumishi wa Mungu Mchungaji Raphael Joshua wa kanisa la Pentekoste Tanzania, Parish ya Kiluvya kwa Komba. Anakukaribisha kushiriki ibada Jumatano kuanzia saa 10:30 hadi saa 12 jioni. Ni ibada ya mafundisho ya neno la Mungu. Ijumaa kuanzia saa 10:30 mpaka 12 jioni ni ibada ya maombi. Bila kusahau Jumapili ibada inaanza saa 3 asubuhi na kuhitimika saa 7 mchana. Jinsi ya kufika Kiluvya kwa Komba: kwa mkazi wa Dar es Salaam, nenda hadi kituo cha mabasi Mbezi Mwisho, panda gari linaloelekea Kibaha au Mlandizi, shuka kituo cha Kiluvya kwa Komba.
Kanisa lipo upande wa kushoto kama unatokea Milango. Kwa unayetokea Kibaha, Mlandizi au Kongowe, shuka Kiluvya kwa Komba, kanisa litakuwa upande wako wa kulia. Bila kusahau, mtumishi wa Mungu anakukaribisha kwenye darasa la kukulia wokovu Jumamosi kuanzia saa 3 kamili asubuhi hadi saa 6 mchana katika kanisa la Baptisti lililopo Sinza Mori, nyuma ya kituo cha mafuta cha Big Bon, Sinza Mori. Asante sana, tukutane wakati mwingine.
Liite jina katika tabu yako, jina liite jina, liite jina katika dhiki yako, liite jina, jina mama.